Baada ya Rais William Ruto kuhutubia taifa jana jioni, Wakenya kutoka maeneo mbalimbali hasa wakazi wa Kiambu wameeleza hisia tofauti kuhusu hotuba hiyo. Wengi wamesema hawakuridhishwa na maswala aliyoyazungumzia, huku wengine wakieleza kuwa walitarajia kutangazwa kwa mageuzi katika baraza la mawaziri. Tuwasikize.
Baada ya rais kutoa hotuba yake hapo jana, wakazi wa maeneo tofauti ya kaunti ya Kiambu wametoa hisia tofauti kuhusu hotuba yake.
Jana mimi nilisikia hotuba ya president, nikasikia vile anasema mambo ya kufanya ati Kenya iwe mbele ama ishikane iwe nini na fikana na nini na countries zingine hapa duniani, lakini mimi sikukuwa natarajia hiyo. Nilikuwa natarajia ataita watu wa Kenya alafu wasikizane, ndio twende mwenendo moja na shule, mashule, watoto waingie kwa mashule, watu waweke pesa kwa mfuko, kwa biashara, wale wanafanya kazi, hata wale wanaenda safari siku hizi hawapati pesa ya kuenda, sababu ukienda kwa matatu pesa ni bei kali, kila kitu ni bei kali.
Kwa kusema ukweli, tunasikitika sana kulingana na matamshi ambayo baba wetu rais wa nchi hii alitamka jana. Alisema maisha yetu wa Kenya itabadilika baada ya miaka 60 itakayokuja. Tuna shida sana miaka 60, hata sisi wenyewe tutakuwa, hata watoto wetu hawatakuwa. Tuna shida, siku itabadilika, Wakenya watafaidika na nini? Na tulipomchagua rais wetu mtukufu Ruto alituambia maisha itabadilika immediately, mambo ya stima, mambo ya maji, mambo ya hospitali. Sasa kuja kutuambia baada ya miaka 60 itakayokuja ndio itabadilika, tuna shida. Rais, unatuambia nini?
Tuli expect afanye vitu kama reshuffle, cabinet reshuffle na vitu kama hizo. So sasa 26, ndugu yangu, ni mbali.
Tulikuwa tunatarajia kwanza atakuja kusolve hii 2030, hii Vision 2030, mambo ya masomo, mambo ya elimu, mambo na afya na mambo mengine ya employment kwa youths. So tulikuwa tunatarajia yale mambo ataeneza, na pia joto ya kisiasa pia ambayo iko, ambao ataituliza, ambao ni cabinet secretaries ambao hawafanyi kazi, ambao wako clueless kwa kazi ambao wanaifanya. So tulikuwa tunatarajia yale kwa rais wetu ambaye hakuhutubia jana.
Hizo ndizo hisia za wakazi wa kaunti ya Kiambu baada ya hotuba ya rais hapo jana. Abraham Gadesha, NTV Mashinani, kutoka kaunti ya Kiambu.